Kwamba Boniface Kariuki, muuzaji wa barakoa aliyepigwa risasi na maafisa wa polisi wiki 2 zilizopita hapa Nairobi, amefariki dunia. Kifo cha kijana huyo mwenye umri wa miaka 22 kilitangazwa hii leo siku moja baada ya madaktari wa hospitali ya rufaa ya Kenyatta kuelezea kwamba ubongo wake ulikuwa umekufa. Sasa Ruth Sarmoi Chesenge anatuarifu zaidi.
Safari ya Boniface Kariuki ilitamatika hii leo saa 9:15 katika chumba cha wagonjwa mahututi kwenye hospitali ya rufaa ya Kenyatta.
Leo wakati tulikuja tulikuta tu vile tulimwacha jana, lakini ukiangalia mashine naona hapa kuna kamchezo ambao kanaendelea, kwa sababu unaona mashini ana roho inapiga, lakini after kutoka nje kidogo nasikia mtu ameenda. Kwa hivyo
Kifo chake kinajiri siku moja tu baada ya familia yake kufahamishwa kuwa ubongo wake ulikuwa umekufa, madaktari wakieleza kwamba mizizi wa ubongo wake uliathirika na mtutu wa risasi. Hii iliashiria kwamba shughuli za ubongo, ikiwa ni pamoja na uwezo wa kufikiri, kuhisi au kupumua kwa kujitegemea, zilikoma. Kijana huyo alikuwa anategemea mashini kumsaidia kupumua. Tangazo hili liliacha familia yake katika njia panda na machungu zaidi, kwani kulingana na sheria za Kenya hakuna anayeruhusiwa kuzima mashine ya kusaidia uhai.
Kiangalia hivyo walikuwa wakijua tu Boni was no more, lakini sijui kwa nini they were fearing to say it. Juu yesterday wangetuambia vizuri that Boni is gone instead of taking us loud, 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 and we were expecting this.
Muuzaji huyo wa barakoa alipigwa risasi kichwani katika maandamano ya kushutumu maafa ya mwalimu Albert Ojwang mikononi mwa polisi yaliyofanyika Juni tarehe 17.
nika sana kama familia kuona kijana mdogo kama huyo anauliwa akiuza maski zake. Wezi wamejaa kwa barabara, hawapigi risasi.
Kifo chake sasa kinaongeza idadi inayozidi kupanda ya mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na asasi za usalama.
Na tunaomba Wakenya watu wasikane, tusikubali watoto wauliwe hivyo. Usikae kwa nyumba unacheka sababu ya maandamano. Yako kwa maandamano. Hii serikali kuanzia sasa mjue hatufurahi kwa vile mnafanya.
Watu 19 waliuawa wiki jana kwenye maandamano yaliyofanyika nchini kuadhimisha mwaka mmoja tangu maandamano ya kupinga serikali mwaka wa 2024. Linzi Baraza Masinde na Duncan Kiprono, maafisa wawili walioonekana wakimshambulia Kariuki kabla ya kumpiga risasi, wamesitishwa kazi kwa muda huku kesi yao ikiendelea mahakamani.
Yule askari ameua kijana yetu, kuanzia sasa awekwe ndani na astakiwe na manda, kwa sababu hii sio manslaughter, hii ni manda.
Sasa ningependa haki ionekane juu mtoto wangu hakuna kitu alikuwa amefanya. Na hiyo muda yote nimemlea, kama sikuwa namtaka, si mimi ndio ningemmaliza mimi mwenyewe.
Familia mwenda zake sasa inaanza safari ya kumpumzisha mpendwa wao huku wakiomba wahisani kuwasaidia kulipa gharama ya hospitali inayozidi shilingi milioni 3.6.
Sasa tuko na kazi gumu juu sasa kutoa huyo mtu hapo, mtoto hapo ni kazi gumu juu kwa pesa hatuna. Kwa hivyo tunaomba usaidizi kwa Wakenya. Tunawapatia paybill number 76 76 82 551.
Now, since the government is now silent, now we want to hear from them because it has already happened. Since Boni has left, what is in even for us? Who are paying for the bills? That's the other step we want to know.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.